Karibu kwenye exclusive interview na official Mume, mzee wa Madenge, Madenge FC, mabingwa ndondo kavu hao. Bwana, kwanza hongera sababu siku hatujapata nafasi ya kupiga story.
Asante sana, asante sana, asante sana. Mimi ndio bingwa mpya Ndondo Cup. Naitwa Silva Mwafrika aka Mume. Mtu ambaye ndo anakuja na cup kwa njia ya taifa peke yangu. Kila mtu anaogopa kuja na mkewe sababu ana matendo mengi.
Bana, sawa, tumeona mechi, tumeiona dabi ya Dar es Salaam. Kwanza umepokeaje matokeo?
Nimepokea vizuri kwa sababu kocha wangu jana aliniambia nina majeruhi wengi. Kibwana majeruhi, Diarra anaumwa malaria, sijui leo nani anaumwa hichi Juma majeruhi. Kwa hiyo mpaka jana mimi nilikuwa naamini kwamba timu yangu naweza kusema da, sijui kama hata suluhu tutapata. Lakini kuja kupata suluhu namna hii kwanza naikubali. Ndio maana kwamba uchawi huwezi kuvuka bahari. Feisal kaogeshwa na mdalasini Eliki katakata mtoto. Piga shuti ile kipalao jini lile. Kila likipigwa lioni kitu goli. Kila likipigwa lioni kitu goli. Sikadaka pena tena ni Juma. Mbona Morrison kapiga hapa na Rufiji goli? Kwa sababu kwanza Morrison, kwanza huyu Morrison kama alikuwa analipwa milioni 20, sisi mashabiki tutaongeza 5 itakuwa milioni 25. Kusema kweli Morrison kajirekebisha. Kajirekebisha kitabia, kajirekebisha uchezaji. Na ndio maana nikasema kwamba mtu yoyote hata kesho atapopanda basi limeandikwa BM, apande bure, Morrison analipa.
Bwana, lakini ukiacha kuwa mechi ni mbili mbili, Yanga sasa hivi mna mchezo. Mkifungwa mpaka mfungwe ndio mwanzo kuchomoa. Kuna siku inaweza ikalala likawa balaa hapa.
Haiwezi kulala. Timu zote kubwa zinazotufunga sisi tunachomoa na tunawafunga. Waulize Simba balaa lake. Ukitufunga sisi wewe ndio unajipalilia makaa. Tutakufunga kivyovyote. Ukitoa draw ndio hiyo, kama leo Azam. Leo ndo kajikunguta kweli kweli. Azam kasajili mpaka mabilioni ya pesa, kipa mpaka kalitoa kwenye maji huko kalileta hapa, ndo kapata suluhu. Yaani unavyomwona Azam hivi katumia gharama kweli kweli, ndo kaja kupata suluhu. Kwa hiyo timu yangu mimi naiamini kwanza, timu yangu kwanza kubwa. Kwanza mechi ya 40 ukiacha Manchester na Arsenal, mimi watatu. Sijafungwa mechi ya 40 mfululizo. Mimi ni mtu wa ajabu sana. Inafaa niheshimiwe na timu zote, klabu zote ziniheshimu. Yanga ndio timu kubwa. Mechi ya 40 sijafungwa. Wewe mwenyewe ushangae, lazima utashangaa. Kwa hiyo mimi najisifia kwamba timu kubwa Yanga imecheza mechi 40 hatujafungwa hata mechi. Ukijitahidi sana umetoa suluhu. Na sisi katika nani ligi tuna suluhu tatu. Hatufungu, tuna suluhu tatu. Hii ya kwanza bado mbili tunachukua ubingwa. Simba anachapika na KMC. Simba anachapikwa Manungu na Mtibwa. Simba anapigwa na Polisi. Anapigwa mechi tatu.
Zote Simba hizi.
Simba raundi ya pili anapigwa na mimi. Kiwango tulia.
Wewe umecheza na Simba? Wewe umecheza na Simba? Wewe umecheza na Azam?
Nani? Simba yenyewe kwanza timu, ili iwe timu lazima uwe na kocha. Ili iwe na timu lazima uwe na kocha. Na dirisha la TFF limefungwa, kocha hatutaki aondoke abaki. Mzungu hatutaki aondoke abaki. Kama nyinyi mlivyomzuia Kisinda na kocha tunamzuia aondoki. Mbakini na Kisinda wetu, tunabaki na Kisinda wetu na nyinyi kocha wenu bakini naye. Na mzungu msimfukuze. Maana sasa hivi mtaanza kusema kwamba mzungu mbovu, msimfukuze. Kwa hiyo ndugu yangu mimi nachosema kwamba hii Yanga itatupa kisukari. Yanga tamu sana. Yanga kila mtu yuko vizuri. Unasemaje? Mimi na
Engineer Hersi tulipiga naye story siku ya ngao. Akasema unbeaten na mwaka huu itakuwa nzuri, draws zitakuwa ni nyingi sana. Lakini tumeanza mapema mechi ya tatu draw zinaanza. Kweli na unatuambia kuna draw tatu.
Tumecheza mechi mbili, tumecheza mechi mbili huko Rufiji huko kwenye kiwanja kibaya huko. Sijui Arusha huko. Kiwanja unakopa shimo unacheza mpira. Tumepiga zote. Tumecheza mechi mbili, tumekuja mechi ya tatu hapa tumecheza na timu kubwa wenzetu Dabi. Hawa ndio wakubwa wenzetu. Tumesuluhu, tumepata pointi moja. Wanasemaga mpira una matokeo matatu, lakini kwa Yanga sasa hivi mpira una matokeo mawili. Kwa hiyo sisi tumesawazisha, tumepiga, tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu. Pointi moja ni mojawapo wa mchezo. Kwa hiyo sisi tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu. Sio mbaya.
Unakubali kama hii ni dabi ya Dar es Salaam?
Hii ndio dabi ya Mzizima. Simba akija uonegi tunampiga mapema tu. Hii ndio dabi ya Dar es Salaam. Sisi ndio watoto wa mjini, tumecheza leo, tumetoa suluhu, tumeshindana nguvu. Japo wao walikuwa wanajitahidi sana, wametumia uwezo mwingi sana, wametumia ni vitu vingi sana Azam. Washukuru Mungu wamepata suluhu. Kwa sababu sisi ukitufunga tunakupiga. Sasa walivyopata magoli yao yale yakimdondokea, lakini sisi unaona magoli yetu. Feisal anapiga hapa na Buguruni goli. Ndio ile ndio Feisal Feitoto, mtoto aliogeshwa na Mzaituni.
Shemeji, kocha sasa hivi yuko unahisi